Mimi nilikwambia tangia mchana, nilikwambia Black Star alimuonea yule mtoto wa Mudi mbovu. Black Star nilikwambia nimuonea. Haya, huyo nani walikuwa wanasema nani?
Wanasema mna Mungu leo watoto walikamata.
Nani bwana na Mungu wapi? Kama angekuwa tuna Mungu kwani sangechukua kombe sasa. Hivi kombe kabisa unaambia wanaume wawili nendeni mkachukue mwali yule pale. Sasa unasema tuna cha Mungu. Yule nani alikuwa anamsema Soa mwenyewe? Soa mwenyewe yuko wapi? Muda wote anapaniki tu, mpira sio kupaniki. Na siku zote tunaombea vita sio hasira. Vita ni akili tu kaka. Akala mpaka kala umeme pale. Kisa cha kupaniki. Sasa tuambie watoto wa Mode kwamba yule mwali wake alomdunda, sisi tumemdunda. Hivi kati ya mimi na mtoto wa Mode nani yuko bora? Yeye kadundwa na Black Star, mimi nimemdunda. Kwa hiyo mimi yale mazamba aliyofanyika kule Babati kule, mimi siku ya leo nimeyalipia. Baba Yanga liache kombe liko pale mezani, liache. Yaani mimi tunapotoka Dar es Salaam kule tumegonga gonga sana visamaki samaki njiani humo kwenye bahari. Alafu nije hapa eti niondoke bila la kombe la Golden hivyo. Yaani mimi kesho nishangilie nikiwa na kombe la ligi kuu tu. Alafu na lile la muungano. Yaani kombe la shirikisho niliache. Nani kakwambia wewe baba?
Haiwezekani.
Wewe nani kakwambia kaka?
Bwana Nasoro, Bwana Nasoro. Yanga bingwa! Wanasema Yanga akikutana na mfupa mgumu anatota mapema. Singida kama alimkamata hivi, kudra zilikuwa upande wenu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia baraka tele kwenda kuchukua kikombe cha tano mfululizo ndani ya msimu huu. Ndio. Si ushaelewa? Mimi kila siku nakuambieni Yanga ina quality sawa ya kuifunga timu yoyote ndani ya nchi hii. Sawa. Leo nataka niwaambie waandishi wa habari, leo kameenda kuonekana kati ya Simba na Singida tawi nani?
Piga picha.
Si ushaelewa? Mechi ya Simba na Yanga ngumi kulikuwa hakuna. Mechi ya Singida na Yanga watu mpaka wanapigana. Tawi nani? Kila siku sisi tunakuambia ni Singida na Yanga, Singida na Simba. Tawi letu sisi ni Simba. Sisi Simba sawa sawa na mke wetu. Akiumwa tunalala.
Usiseme maneno hayo.
Nakwambia akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Kwa hiyo kusema kwamba mfupa mgumu kwenu kudra si kweli.
Nimekwambia ndani ya nchi hii hakuna timu yoyote inaenda kuwa ngumu kwa Yanga. Hauwezi ukasema mechi ngumu mtu kapigwa chuma mbili.
Tutafungwa na mahakama tu.
Mechi ngumu mimi najuaga ni moja tu. Sawa, golili moja tu basi hapo watu mnakaa roho juu. Yanga anapiga pasi unasema mechi ngumu shehe wangu.
Mudathiru Yahya na Mzize wanasema wameharibu mechi wachezaji wenu pendwa.
Kama wale wameharibu mechi, basi wale wengine. Hii ndo Yanga shehe wangu, hii ni quality. Singida imeenda kufungwa kwa quality ya wachezaji. Sawa, Singida wameenda kufungwa na Yanga kwa sababu quality ya wachezaji. Rafiki yangu, kama hauna wachezaji wenye quality, kila siku utalalamika unaonewa.
Wakati Simba wanagombana nani abaki, nani aondoke, Mangungu hafai, nyie mmechukua vikombe vitano ndani ya msimu huu ukiwa wao hawana kombe. Hii ni ishara ya nini? Mmeutawala mpira wa Tanzania.
Tanzania kama Ufaransa.
Hawapo.
Sasa hivi Tanzania kama Ufaransa. Ukienda Ufaransa ubingwa kila siku anabeba PSG. Ukija Tanzania ubingwa kila siku anabeba Yanga. Ila ndani ya msimu huu shehe wangu kuna historia sisi tumeweka.
Ipi?
Sawa, mpaka sisi mimi na wewe tutakufa historia haitofutwa.
Ipi?
Nchi hii tokea ianze hakuna ndani ya msimu mmoja sawa bingwa kaenda kupatikana na pointi 82 sawa na goli 83. Haijatokea. Na haijatokea ndani ya nchi hii tokea ianzishwe sawa ubingwa kuchukua mara 4 na mtani unaenda kumpiga baki tubaki mara 5 ndani ya nchi haijatokea. Sisi wao wanavyolia, sisi kwetu furaha.
Kabisa kabisa.
Mimi nawaomba tu viongozi wa Yanga akiambiwa na El Saidi, sisi tushakula supu ya mbuzi, sisi tushakula supu ya ng'ombe, sisi tushakula supu ya pweza, sawa, tumemalizia supu ya ngamia. Sasa hivi tunataka supu ya Simba.
Mzee wa Mashuka wanasema Diarra ndio ambaye ameamua mechi. Bila Diarra na ukuta wenu ulivyokuwa mbovu, kombe lilikuwa linapita dari basi.
Kwanza kawaambie kwamba katika nchi hii ya Tanzania kwamba Simba kati ya Yanga na Singida hafai kufananishwa na mtu yoyote, kwamba yani yeye atabaki kuwa kibonde.
Unataka kusema Singida ni bora kuliko
Nasema hivi, mpira umeuona, wewe ni mwandishi, mpira umeuona, watu tumecheza mpira, yani tumeonyesha na viwango.
Kashasepa.
Yani unacheza mpira unaonyesha kiwango. Yani mtu kafungwa kwa uwezo, lakini angekuwa dunduka hapa angefungwa magoli mengi, kwa sababu mpira ulioonyeshwa leo ni tofauti na mechi zote tulizocheza. Hakika. Si unaelewa?
Yaani mpira ulionyeshwa leo, Singida akaonyesha mpira na viwango, Yanga akaonyesha mpira na viwango. Yaani mpira unaocheza Simba na mpira unaocheza Singida hawafanani hata mara moja.
Kwamba Singida bora.
Yeye Simba ashukuru tu marefa wanavombeba.
Usiseme hivyo.
Mimi nakwambia, yani wewe nisikilize.
Sifezeshe timu ya fainali kaka.
Kuna mechi zilichezwa mbili za Singida na Simba. Ilichezwa ya kwanza ya ligi, ikachezwa nyingine ya CRDB. Nadhani wewe mwenyewe uliona maji na mafuta vikajitenga. Wewe unasema kwamba kitu kimoja, yani kwamba kuanzia sasa hivi, yani wale msimu ujao, yani msimu ujao wasiposhika nafasi ya saba njoo niite mbwa.
Unasema
Wasiposhika nafasi ya saba njoo niite mbwa.
mashuka ahadi zako hizo.
Nakwambia hivi, mimi naongea tena kwa mara nyingine, wasiposhika nafasi ya saba njoo niite mbwa. Sisi ni Yanga, tutabeba ubingwa mpaka tuseme basi.
Mzee wa Utopolo, watu wa mpira wanasema Miloud aondoke, kocha wenu hafai, timu imempalia.
Anaondoka kwenda wapi? Tumemning'iniza yule anayejikoa anajiita na Mpanzu. Tumemning'iniza mume wake na mtoto wa Mudi ambao ni Singida. Unataka Mido aondoke aende wapi? Tupo naye na tunatamba naye. Na msimu ujao tunabaki na kocha huyu huyu. Mwambie mtoto wa Mudi aingie ngao ya jamii fainali, tukutane tena Lupaso kama sijamkanda tena. Na mtoto wa Mudi anavyosemaga hili ni tawi letu hawa Singida Black Star. Sasa tunakwenda kitakwimu. Alodundwa mara nyingi na Yanga, hilo ndo tawi letu. Na siku zote tunaambiwa katika kiongozi ndani ya nyumba.
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Tunasema kiongozi wao alodundwa mara nyingi na sisi. Kwa hiyo watoto wa Mudi katika timu zote ambazo tumezidunda dunda, kiongozi wao mtoto wa Mudi kadundwa mara 5, ukihesabu magoli 10. Nani kiongozi katika kudundwa dundwa au kubufuliwa?
Mtoto wa Mudi.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi ni kinara wa kubufuliwa mara nyingi na kubufuliwa magoli mengi. Kwa hiyo Yanga hii unavyoiona usiombe kombe liko. Unaona hiyo Singida Black Star ni halali kabisa mtoto wa Mudi kubufuliwa kule Babati kule. Kwa sababu jinsi wanavyocheza unaona kabisa kuna kitu anakitafuta. Na ukitaka kujua Singida Black Star yuko bora, angalia mpaka sasa hivi ligi kuu Tanzania bara ilikuwa imeisha, FA mtoto wa Mudi alikuwa yupo, lakini Singida Black Star bado ni baba leo, bado anatafuta na mimi, lakini kaja na uwezo wako, lakini kanikuta mimi niko na uwezo zaidi marudufu.
Wanasema kwa kikosi hichi wewe utaishia hapa hapa Tanzania, Afrika utambi.
Nimekwambia hivi, hata msimu uliopita mtoto wa Mudi alituchezea michezo tuliyotubagia maukinyemba pale Benjamin Mkapa.
Haiwezekani.
Sasa nasema msimu ujao tukutane sasa ligi ya mabingwa. Na nawaomba CAF kuanzia sasa hivi. Kuna msemo mmoja wahenga anakwambia asiyefanya kazi na asile. Sasa mtoto wa Mudi hakuna alichokibeba msimu zaidi ya makelele na umbea mjini. Kwa makombe yote nimeyabeba mimi. Kwa kila mtu atabeba msalaba wake kuanzia sasa hivi. CAF aseme kwenye michuano ya kimataifa, ngazi ya klabu bingwa, ngazi ya timu ina kombe la shirikisho, nasema kila mtu anapokwenda kushiriki michuano ile, kila mtu aonyeshe kombe lake, alafu tuone mtoto wa Mudi kama ataenda kushiriki mechi ya kimataifa.
Mzee wa Utopolo kapumzike, kajiandae na paredi.
Eh bana, waambie hivi, kesho konvoi za kufa mtu. Baba gari imetoka Uswizi la kwenda kubeba makombe ya Golden. Tukutane kesho Mwalimu Nyerere International.